Cha udongo. Ndugu zangu, tuna kila sababu pia katika kumwomba Mwenyezi Mungu atutakie rehema sisi tuliohudhuria ibada hii ya mazishi, lakini pamoja na marehemu wetu wote waliotutangulia. Inapasa tukumbuke, na ndivyo tunavyotaka kukumbuka kwa umauti ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kukumbuka kwa mwanadamu kuwa yeye ni nani na yuko hapa duniani kwa ajili ya nini. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa kwa Mola wetu na tumeumbwa tuko hapa duniani kwa ajili ya kufanya mambo makubwa mawili, lakini hasa kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe wenye kughafirika, na ndipo hapo tunapokumbushwa kwenye umauti katika kumcha Allah. Hii dunia ni tamu sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hii dunia amesema, pamoja na utamu wa hii dunia, hii dunia ni jela katika jela za waumini, kwa sababu muumini mwenye kukumbuka, basi kila anapoamka kwanza anaangalia kwa Mwenyezi Mungu ninapaswa kufanya nini na kisha niendelee kufanya nini kwa ajili ya hii dunia. Kwa mwenye kuamini anaweza akajinyima na hujinyima katika mazuri yaliyoko katika utamu wa hii dunia kwa ajili ya kuitafuta akhera yake. Na ndipo hapo Mtume akasema kwa wenye kuamini duniani kwao ni jela, na kwa wale ambao wasioamini, kwa lugha kali kabisa wanasema makafiri, kwao hapa husema pepo, lakini hakuna pepo hapa duniani.
Nakuja meli, nakuja.
Pepo iko huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikotuandalia. Sasa katika maneno haya Mwenyezi Mungu tena anasema faama man khafa, ama yule mwenye kukumbuka kwa ukumbusho huu wa umauti kwamba iko siku ataondoka na atawekwa katika kipande kidogo cha ardhi. Faama man khafa, ama mwenye kuhofa, mwenye kuhofu, mwenye kutii, mwenye kupokea makama rabbihi, kwamba iko siku mtu huyo atasimamishwa kwa Mola wake kuja kuyajibu haya aliyeiona kwamba dunia ni pepo, wakati pepo imeshaandaliwa. Huyo mwenye kuhofu kukutana na Mola wake asije akakutana na Mola wake akiwa yuko vipande, yuko vibaya, hakutekeleza amri za Mola wake, basi fa innal jannata hiya almahawa. Hapa duniani alipopoona kama ni jela, basi pepo yake fa innal jannata hiya almahawa, kwamba peponi ndiyo makazi yake. Tumswalini Mtume. Fa ama man tagha, ama wale ambao wao wenye kumuhasi Mwenyezi Mungu, kuto kuijali kwamba hii dunia sio kwake yeye pepo, isipokuwa hapa kwake ni kifungo. Kwa kutokana na kuto kumhofu Allah akajisaulisha, akamuharifu Mwenyezi Mungu, basi yeye peponi ndiko makazi yake, wana motoni kwake yeye ndio makazi yake. Wana billahi min dhalika. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu asitufanye kuwa makazi yetu kuwa ni motoni. Tumswalieni Mtume. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kipindi kifupi tumekitumia kwa ajili ya kufanya ibada. Watu tumekuwa watulivu, tukiwa tunajali kwamba na mimi nitakuwa na safari kama hii, nitasindikizwa kwa muundo huu, nina kila sababu ya kuwa na huzuni moyoni mwangu, ili niweze kutekeleza ibada ya mazishi na ibada ya maombelezi kwa mwenzetu aliyotutangulia. E Mwenyezi Mungu, uwalipe wote ujira mzuri na umlipe marehemu kwa kufanya hivyo. Baada ya maneno machache ya kukumbushana, lakini yako mazuri aliyofanya mzee Njayaga, sisi wengine tukiwa nyuma yake tuliweza kushuhudia na mazuri aliyoyafanya mzee Njayaga. Basi kwa sisi sote tunayemwogopa Mwenyezi Mungu na kuyafahamu, hasa familia, tunapaswa kuyafanya. Tunapaswa kufuata nyayo zake. Mzee Njayaga ameshiriki katika wazee walioshiriki kuhakikisha Mwembeni panaswaliwa swala zote zilizokuwa haziswaliwi zaidi ya kuswali faradhi tu kwa msikiti wa Mwambungu tu. Alisimama kuuhisha ule msikiti, lakini pia akaanzisha ujenzi wa msikiti ule pale. Yeye ndio aliyetoa maelezo kwangu mimi kama shehe Kwamba kuna kiwanja katika miaka hiyo waliokuwa wanahamia Mwembeni alikiacha sehemu fulani. Tukampata mwenyekiti aliyokuwa anamiliki kipindi hicho, mzee Maxi, akasema uwanja huu hapa. Leo tuna kipande cha uwanja pale kikubwa kizuri ambacho tunakiendeleza kwenye jengo lile kwa ajili ya watu kufanya ibada waweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado lile jengo alipolikusudia mzee Jayaga, familia mumunge mkono. Hapo mtakuwa mmefanya mambo mema katika mambo mema ya kumtakia rehema baba yenu, kwa sababu kilichobakia kwake yeye sasa hivi ni kumwombea dua na kuyaendeleza yaliyokuwa mema katika yale aliyoyafanya, nanyi mje kuwa waja wema. Kwa hiyo ninawakumbusheni wanafamilia na sisi wengine wote waumini wa Misegesi Mwembeni, jengo lile limeasisiwa na wazee wengi sana, wakina Mwampungu wengi, wakina Sheikh Juru. Basi huko tunakotembea tujue tuna kazi ya kumalizia lile eneo pale, lile jengo pale lije kuwa chumo kwetu sisi, kwa sababu anapokufa mwanadamu mambo amali yake yote yeye huwa inakatika, sio yale matendo aliyofanya huwa yanaisha. Hapana, vitendo vya kusimama yeye kuvifanya kama alivyokuwa anasimama kushiriki kujenga msikiti, yale pale kwake yeye tena hawezi kufanya. Kama alikuwa anawajibika kuswali, yeye tena muda wa kuswali hana, tumemswalia. Lakini matendo mazuri aliyoyaandaa kwa ajili ya akhera yake yataendelea kumpa machumo mpaka yatakapokwisha yale. Kwa hiyo sisi wengine sasa tuunge mkono jitihada hizo, tuendeleze haya mazuri walioanzisha wazee wetu, ili tuweze kupata rehema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, utujalie kuwa ni waja wema na wazazi wetu wakae mahala pema peponi. Amin. Sheikh, tuombe dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al quburan rawda min riyadil janna wa la taj'al hufratan min hufratin nar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil jannati naim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa barik wa sallim.
Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.